Na endelea kutuma jumbe katika arafa. Naona hongera kwa wanadada Lionesses wakali hao. Ni Fufu nikiwa Kimilili. Mimi nawapongeza sana warembo. Joseph Tajiri kutoka maeneo ya Voi, congrats to them, kazi nzuri Lionesses, nawatakia kila laheri siku za usoni. Ni Brayo akiwa kaunti ya Nakuru, big up, God bless you. Hongera kwao, let them continue with the same spirit. Ni Meja Juma kutoka Moi Barracks Eldoret. Na hapo hongera Shazbalo kutoka Taveta, Wycliffe Kipngetich kutoka Sirikwa Molo. Na wapongeza washikilie papo hapo. Congrats warembo wa Kenya Lionesses. Sasa target ni World Cup. Ni Edson wa Trans Nzoia Kitale. Tuje hapo kwa World Cup, lakini kabla ya kuzungumzia World Cup na mkufunzi pia na wachezaji, hebu tujikumbushe jinsi mambo yalivyokuwa siku ya Jumapili dhidi ya Uganda, Lionesses kuchukua ushindi na taji la Afrika.
Try and stop this Kenyan attack, but they've got to be disciplined, keep the penalties to a minimum.
Nice long pass from Cynthia to Michelle Omondi, and Michelle Omondi stepping away over the try line. The coach will be happy with that. Brought to ground by Emily Lekuru. Picked up at the back by Cynthia. Now spreading the wall wide are Kenya. Trying to get through the gap, and that's excellent.
The Kenyan side, if you're ready. If you could move to the front there as well, and your team can join you. Ladies and gentlemen, the champions of Rugby Africa Women's Sevens Tournament, Gaborone, Botswana, 2018, Kenya!
Ni mahali ambapo Mkenya yeyote anayepeperusha bendera ya Kenya katika mashindano yoyote ulimwenguni anataka kupafika. Si kazi rahisi kwao, lakini kama walivyoonyesha dhidi ya Uganda, wanasema mshindi alijulikana kabla ya mechi kuanza. Mshindi wa mashindano alijulikana kabla ya mashindano kuanza, kama alivyosema mkufunzi hapa. Ni kweli kuwa mlipigiwa upato kushamiri katika mashindano haya, licha ya kuwa Afrika Kusini hawakuwa, lakini mlikuwa mmejiandaa kama walivyosema kuwa mnapofika pale mtafanya mambo kwa mambo.
Kwa kweli tulikuwa tumejiandaa, tunaweza sema ilitusaidia sana ni hiyo experience tulipata tukicheza Hong Kong. Tuliweza kucheza na taifa ambazo ni top kwa dunia kama New Zealand. Na tuliweza ku learn vitu moja mbili kutoka kwao, ndio tukaleta nyumbani. Kuja nyumbani tuliona game zingine venye tulipigwa, tukasema tukikuja Afrika hakuna mtu atatukaribia. South Africa nao, naweza sema miaka 2 zilipita tumekuwa tukipoteza na pointi 5 peke yake. So huu mwaka nilikuwa nimeambia wachezaji wangu ni hapa juu, si pale pengine wanatushindia mental.
No.
So tulipata vizuri na tuliweza kuwacharaza mara 2 kwa muda wa wiki moja. So hiyo ilionyeshana ile growth yenye team yenye imepitia hizo mwezi 2.
Naam, tuangalie matokeo jinsi yalivyokuwa. Mwelekezi wangu kama unayo yale matokeo, tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa katika mechi ambazo walicheza za makundi baada ya kushamiri katika kundi lao, kundi A, kuweza kuandikisha ushindi kwenye mechi zote. Jinsi mambo yalivyokuwa katika matokeo. Mlishinda mechi zote, ilikuwa mechi dhidi ya Senegal mechi ya kwanza, kisha Madagascar alama 41-0, 42-0. Hazikuwatia ile tunaweza sema kiburi kuwa hapa hakuna anayetuweza.
Unajua kwanza hata tuliona ni kama hatujafikisha lengo letu. Tulikuwa tumeamua tutaweka alama 50 kwa kila team tunacheza nao kwenye pool. So hata kuweka hiyo alama 41, bado wachezaji hawakuwa satisfied. Na hiyo ndio kitu ilitusaidia mpaka tukaenda mpaka finali, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanashinda game lakini wanasikia bado kuna kitu hawajafanya na kuna kitu zaidi wanaweza fanya.
Na TM, kumekuwa na changamoto, tuzungumzie ukweli, za kifedha kwa timu hii na si hii peke yake. Kumekuwa na shida kwa timu ya Shujaa, kumekuwa na matatizo kwa timu ya Simba ambayo inajiandaa tuone kama itaweza fuzu kombe la dunia. Licha ya changamoto hizo, mmewezaje kuwaweka pamoja hawa pengine na kufikia matakwa yao jinsi wanavyohitaji?
Kitu ya kwanza naweza sema, I think hapa Kenya mzima Lionesses ndio the one of the teams yenye iko na the most dedicated and most passionate athletes.
Kwa sababu sisi mara mingi ndio fedha ni it's something important kwa maisha yetu sisi wote, but mara mingi sisi tuliamua tuweke mambo ya pesa kando kwanza, then sisi tu focus on ile kitu ambayo tunataka. Ukiangalia from Hong Kong tumekuwa tukitaka tu qualify tuingie HSBC ambayo ni ile level iko juu zaidi, na kama tunakaa hivi alafu tuanze kufocus kwa mambo ya pesa sana, then tena hizi vitu zenye tunataka zitatupotea. Kama hii yenye tumeenda tukafaulu last weekend, pia hiyo ndio tumekuwa na changamoto ya pesa, lakini tulisema wacha kwanza tuende tushughulikie ile kitu tunataka, then tukirudi sasa tutaanza kudeal na mambo ya pesa wakati we have all the time yenye tunaweza fanya hiyo mambo yote.
Na bila shaka ni jambo zuri na kusikia kuwa umesifu kina dada. Tuje kwako kocha. Wazungu wanasema you play how you train. Jinsi unavyofanya mazoezi ndivyo jinsi utakavyocheza uwanjani kwa watu wengi, na walionyesha morali ya hali ya juu katika zile mechi walizocheza, wakifunga tries ilikuwa ni alama 184 wameandikisha zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Unaweza sema ni kutokana na mazoezi peke yake, ama kama alivyosema TM kuwa kuna ule umoja na hakuna timu Kenya nzima kama alivyoisifu zaidi ya hawa, ule umoja alionao na ushirikiano?
Mwanzo naweza sema jua timu si uwanja pekee.
Jongeza tu mic karibu na mdomo.
Ni vile ambavyo mpo nje ya uwanja. Tupo pamoja, tuenda kanisani pamoja, tuenda kambi pamoja. Katika uwanja mazoezi ndio ni magumu, sio rahisi. Lakini kama vile husema mazoezi yakiwa magumu, mchezo utakuwa rahisi. Waweza ona kama ambapo mchezo wetu ulikuwa rahisi, ukiangalia 41-0, 42-0, lakini kusema kweli ni kazi ambayo tumeifanya kwa muda wa miezi kadhaa sasa. Kwa hivyo sio rahisi tunavyoona kwenye televisheni, lakini kazi imefanywa muda wa nyuma ni ngumu, kazi ngumu, na ni heko kwa wanadada. Wakati mwingine ya wangumu, twalia, twakaa, twacheka pamoja, na hiyo ndio ushindi.
Ndio ushindi bila shaka. Sinaida, umekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wametajika sana katika mchezo wa raga ya kina dada. Unaweza sema kitu gani ambacho kimewaleta nyote pamoja kama mtu ambaye una huo uzoefu na mtu ambaye miongoni mwa watu ambao uliwasaidia sana kushamiri katika mashindano hayo?
Mwanzo naweza sema ni vile TM amemention, we are all passionate. Sisi sote twajua kitu tunataka, and when kama akili zetu zote ziko pahali pamoja, basi kazi inakuwa rahisi. And then huo umoja una grow on and off the pitch, basi pia inafanya tukicheza na timu kama Uganda tunakumbuka they're not Kenyans. So anyone who is not Kenyan who comes before us becomes irrelevant. Basi pia inatuchangamsha na pia bidii na sacrifices ambazo tumeweka. Ukumbuka maybe labda umetrain half the day, and hakuna, there's nothing ya kuonyesha in terms of money. It's only what you've trained for. Basi hawezi tena pia vile tunasema, sijui kama naweza sema, naweza tamka na lugha yetu, basi pia inaweza kuwa ni vibaya, but
Kama tutaelewa sote hakuna shida.
so huwa tunasema hauwezi kuwa umeweka hiyo effort yote afu unarudi unaharia plate. Sasa inabidi tu uweke jukumu, kila mtu anatia jukumu lake kwenye kiwanja, kila mtu anafanya off the pitch, pia kila mtu anafanya kile kinachostahilika kutoka kwake na tunasonga pamoja.
Na ukishasema kitu kama hicho kwa Kiswahili unasema ashakum si matusi, yani si kumaanisha kuwa ni matusi ama ni kitu chochote.
Yeah, that one.
Na twende madukani kwa mara ya pili, tutarejea katika muda usiokuwa mrefu mtazamaji, tuzidi kuzungumza nao manake habari ambazo nazipata kutoka hapa ni habari za kutia moyo, na bila shaka pia mtazamaji zinazidi kutia moyo ili kuendeleza azimio lako la kutaka kushamiri katika michezo mbalimbali licha ya matatizo na changamoto alizokuwa.